Hello, naitwa Atugonza Maria, naomba nikufahamishe kidogo kuhusu madini ya fluoride na dawa za meno. Fluoride inatokana na fluorine ambayo hupatikana kwa asili kwenye maji, ardhi na vyakula na ina kazi ya kuimarisha meno. Lakini ipo fluoride ya kutengenezwa inayopatikana kwenye dawa za meno, mouthwash na vitu vingine kama hivyo. Hii inapotumika kwa wingi ina madhara makubwa sana mwilini. Inaweza kuathiri ukuaji wa ubongo hasa kwa watoto na kuathiri ukuaji wa mtoto aliyemo tumboni mwa mama mjamzito. Inaharibu mifupa na joints, inasababisha kuchubuka na kutoboka kwa meno, inaweza athiri kazi ya tezi ya thyroid, inaweza kusababisha matatizo ya uzazi na magonjwa ya moyo. Lakini pia ni chanzo cha kansa mbalimbali kama vile kansa ya mifupa. Sio mimi niliyesema, ila tafiti mbalimbali. Ndio maana leo hii tunalaumu sana watoto hawafanyi vizuri darasani, tunasahau sahau sana, tunaumwa mifupa na joints, magonjwa mbalimbali yasiyo kuambukizwa kama vile magonjwa ya moyo na shida katika uzazi. Ni kwa sababu ya kudharau vitu tunavyodhani ni vidogo kama hivi, ambavyo kwa bahati mbaya tunatumia kila siku. Forever Bright Tooth Gel ni dawa ya meno isiyo na madini ya fluoride na ina aloe vera kwa wingi, na tafiti zinaonyesha ndio dawa ya meno bora duniani. Inaweza kupambana na changamoto mbalimbali za kinywa kama vile kuondoa maumivu ya meno na fizi, kuzuia meno kuoza, kuondoa harufu mbaya ya kinywa, kung'arisha meno na inaweza pia kutumika kama huduma ya kwanza, kwa mfano kupaka ukijikata au kuungua, au unaweza kumung'unya kwa tumbo lililojaa gesi ama kiungulia, na haina madhara inapomezwa kwani haina fluoride, na kwa watoto wadogo wanaweza kutumia bila usimamizi. Anza leo kujali afya yako na ya familia yako kwa kutumia Forever Bright Tooth Gel. Aliyekupatia audio hii anaweza kupatia Forever Bright Tooth Gel. Asante. Hello.